Nimeamua kufanya, nilijua tu hili litakuja kwa sababu tunasoma Twitter wapi mitandaoni. Nimechukua takwimu za Februari mwaka 2021 mpaka leo. Bei ya mahindi ya wastani mwaka 2021 Februari ilikuwa shilingi 517. Mwaka 2022 ilikuwa 635. Mwaka 2023 ikaenda mpaka 1170. Leo iko wastani wa shilingi 700. Sasa mnaweza mkajiuliza ni kwa nini? Kama mnakumbuka 2022 tulifungua mipaka na kusema kwamba mkulima auze mazao yake popote pale. Ilileta pressure kwenye shughuli za upatikanaji wa chakula ndani ya nchi. Bei zikaenda juu. Kwa hiyo tukawa tuna compete bei ya nje na bei ya ndani. Lakini serikali ikaamua kuchukua hatua kutoa ruzuku kwa wakulima. Kwa hiyo kukawa kuna variable mbili ambazo ziliwafanya wakulima mwaka jana waende sana shambani kuzalisha mahindi. Na mwaka huu uzalishaji wetu wa mahindi wa chakula, basket yote ya chakula ilikuwa wa tani milioni 17 tu. Leo mwaka msimu wa kilimo ulioisha, uzalishaji wetu wa chakula ulienda tani milioni 20. Ndio maana mpaka leo ukienda Songea bado mahindi ya msimu wa kilimo yaliyopita yanauzwa. Matokeo yake ni kwamba uzalishaji ukaongezeka, serikali imetoa ruzuku, wakulima wameenda kuzalisha sana, especially mahindi, mazao yameongezeka, sokoni bei imeanza kushuka. Kwa hiyo siri ya kushusha bei ni kuongeza uzalishaji wa shambani kwa maana ya productivity, kupunguza gharama za uzalishaji na kuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara kwenye zao analolizalisha. Kwa hiyo changamoto hii ya fluctuation ya prices tutaendelea kuwa nayo kwa muda katika nchi yetu. Na mimi nataka niwaombe nyinyi wanahabari, kuna pressure kubwa, kwa nini mnaruhusu mazao yatoke nje? Tusiporuhusu mazao yatoke nje, maana yake tutalimiti shughuli za uzalishaji za watu walioko mashambani. Kwa sababu mkulima akipata hasara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili harudi wapi? Shambani. Kwa hiyo tutarudi pale pale. Tunachotakiwa kufanya jitihada ni kuongeza tija, na ndio maana serikali inachukua hatua. Tumewekeza fedha nyingi kwenye miradi ya umwagiliaji ambayo tunaamini ndani ya miaka miwili ijayo uzalishaji wake utaanza kuonekana. Tunatoa ruzuku kwa serikali, inatoa ruzuku ya mbegu, inatoa ruzuku ya mbolea ili wakulima wazalishe sana na tuweze kupeleka mazao mengi sokoni.